Leo tunasherehekea miaka 100 ya seminari yetu, lakini sauti hazitoki. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Isaac Amani, Mhashamu Baba Askofu Ruwaichi wa jimbo la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Ludovic Minde wa jimbo la Moshi, mapadri na viongozi wote ambao wa dini ambao wako kwenye itifaki. Natambua kuwepo Mzee Patrick Boisafi, mjumbe wa kamati lakini ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa ndugu Yusuf Nzoa tunaye hapa. Natambua kuwepo kwa mkuu wa wilaya ya Moshi, wanafunzi wote ambao wamesoma kwenye seminari hii, wananchi, waumini wenzangu, waandishi wa habari. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye mapenzi makubwa, ambaye leo ameweza kutufikisha tukiwa hai kwenye jubilii hii ya miaka 100. Mheshimiwa Baba Askofu, miaka 100 sio kidogo, na Biblia inasema aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, miaka 70 ama 80. Lakini nimeambiwa leo tunaye Baba Askofu hapa ametimiza miaka 100. Padri ametimiza miaka 100. 107. Tumshukuru Mungu sana. Sijui kama sisi hapa tunaweza kufikisha miaka hiyo, lakini yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kutualika kuja kwenye shughuli hii ya kutimiza miaka 100. Kama unavyojua kwamba mimi ni kiongozi wa serikali kwenye mkoa, ni lazima nitoe taarifa ya mambo yanayoendelea kwenye mkoa wetu kwa viongozi wetu wakuu. Mhashamu Baba Askofu Amani, naomba mpokee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa, kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kumwambia, ameniambia nikupe salamu nyingi sana na anawapongeza sana kwa seminari yetu hii kufikisha miaka 100. Yuko pamoja nanyi katika mambo yote ambayo yatafanywa na seminari yetu. Mheshimiwa Baba Askofu, niseme la pili, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kilimanjaro ni shwari sana. Wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo, na Mhashamu Baba Askofu Ludovic Minde tunashirikiana naye sana na anajua jambo hili, na waumini wanakwenda kufanya ibada zao kwa uhuru mkubwa bila bughudha katika mkoa wetu kwa kipindi hiki cha sasa. Kwa hiyo hata kutimiza jubilei ya miaka 100 hii ni hali ya ulinzi na usalama iliyokuwa nzuri kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Baba Askofu na mgeni wetu rasmi, serikali yetu ya mkoa inashirikiana vizuri sana na kanisa letu, sana tena kwa karibu.
Mwakilishi wakati anasema hapa alishukuru, akaitaja TARURA. TARURA iko chini yangu. Wakati tunajua kwamba kuna shughuli inafanyika ya miaka 100 ili wageni kutoka nje na kutoka mikoani wafike vizuri hapa, tuliagiza TARURA kufanya ukarabati mdogo wa hiyo barabara ambayo mimi nimefika hapa kwa spidi 100 kutoka pale barabara kuu kuja hapa. Mheshimiwa Baba Askofu, nataka nikuhakikishie, naomba uniamini mimi, tena uniamini sana, tunao mpango kabambe wa serikali yetu ya mkoa. Hiyo barabara Mungu akitujalia salama, hata miaka 105 tu, sio miaka 125, 105 Baba Askofu, na wewe ukiwa hai na mimi Mungu akipenda, utakuja kuniuliza hapa hiyo barabara. Tunaiweka lami kuanzia kule chini mpaka kwenye geti la kuingilia seminari, lakini tunaendelea nayo huko juu. Tulikuwa wameanza kule juu kuteremka huku chini, sasa tumewambia hapana, barabara ianze huku chini iweze kufika pale haraka. Na hilo ni agizo la mkuu wa mkoa, naomba mniamini. Na kwa sababu Mheshimiwa Baba Askofu Minde naye hapa atakuwa ananiuliza kila siku, na siku tukianza kuweka lami nitamuita na mimi mwenyewe nitakuja tumwambie ile ahadi niliyoitoa tumeanza kutekeleza. Haiwezekani miaka 100 bado hatuna barabara ya lami ambayo inatuingiza hapa kwenye shule yetu ya St. James. Mheshimiwa Baba Askofu, nimesikia risala, nimesikia wanafunzi, Almuna amekuja kuzungumza. Sasa nikasema na sisi tulikuwa wapi? Mbona sisi hatuguswi katika kuchangia au mnatuogopa? Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, nakupa mifuko 200 ya saruji. Nakupa mifuko 200 ya saruji ili na sisi kama serikali ya mkoa iwe tumechangia yale ambayo yamesomwa kwenye risala. Najua mifuko 200 si mingi, lakini naomba upokee alafu tuanze nayo, ikiisha tutaona jinsi ya kufanya. Nawatakia heri sana kwenye jubilii ya miaka 100. Na nirudie Mheshimiwa Baba Askofu, mzee wangu Amani, wewe ni jirani yetu, tunafahamiana vizuri. Baba Roechi tunafahamiana, mimi nilikuwa Dar es Salaam na mawaidha yake aliyotoa hapa ni mazuri, tulikuwa tunayafurahia sana. Lakini naomba tu mtuamini sisi viongozi wa serikali ya mkoa kwamba tutawapa ushirikiano mkubwa kanisa katika kufanya shughuli zenu za maendeleo mnazozifanya zote, za shule, hospitali na kila kitu ambacho kinafanyika kinafanywa na kanisa. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Minde, mimi ndo mkuu wa mkoa, wewe ukikwama unakuja kwangu, au mapadri hamnikubali hilo? Manake ndio maana unamuona pale RPC, watu wote mimi ninao. Kwa hiyo jambo lako unaniletea mimi, na haki ya Mungu mimi nataka nikwambie asubuhi tu tunamaliza. Jamani, asanteni sana na washukuru, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana.
Naam.
Shukrani.
Mifuko 200 rasi atakuletea bwana.
Asante sana. Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Natambua na mbunge amesema naye atamuunga mkono. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Asante sana.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki Ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.